Ujenzi utasaidia sana kurahisisha ajira kwa vijana wengi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunaomba Wizara ya Fedha sasa, taratibu zote zimeshakamilika, michakato yote imeshakamilika. Iliamuliwa kutolewa bilioni 5, lakini kwa kuanzia ilitakiwa itolewe fedha kiasi cha bilioni 20. Mheshimiwa Spika, unapotetea maslahi ya mkoa unaotoka, unapotetea maslahi ya vijana, kuna wakati mwingine kidogo. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika,
Haya, Mheshimiwa Asia Halamga, na kutunzia dakika zako, pumua kidogo, kaa kidogo, achangie mbunge mwingine, utarejea kumalizia hoja yako.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Niko vizuri kijana wako.
Haya, asante sana.
Asante. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha inaendelea kutucheleweshea kutoa fedha hiyo ambayo inatakiwa itoke bilioni 1 kwa ajili ya kuanza ujenzi. Tunaomba Wizara ya Fedha wasikwamishe jitihada za Mheshimiwa Rais na hiyo fedha itoke ili ujenzi uanze. Lakini pia tunaipongeza wizara kwa sababu baada ya soko hilo kukamilika, kule ndani kuna package za mafunzo mbalimbali kwa ajili ya vijana juu ya uchakataji wa madini, lakini pia juu ya upandishaji thamani vito, hivyo itasaidia kuendelea kutoa fursa za ajira kwa vijana wetu wengi. Lakini Mheshimiwa Spika, mkoa wa Manyara ni mkoa uliobarikiwa madini na yako madini ya aina mbalimbali. Tuiombe wizara, Mheshimiwa Spika, tuiombe wizara sasa kuendelea kufanya utafiti, kwa sababu tunayo madini ya graphite yako wilaya Hanang', tunayo madini ya green garnet yapo Mirerani, tunayo mabo kwa ajili ya tiles yapo Simanjiro, tunayo gold inayopatikana Basutu, tunayo madini Babati vijijini, tunayo madini wilaya ya Mbulu. Mkoa mzima wa Manyara umejawa na rasilimali hii muhimu katika nchi yetu. Tuombe wizara itoe hela ya tafiti. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, tunaomba sasa wizara, tunaiomba serikali kile kinachotokana na madini, tuombe serikali irudishe fedha kwenye jamii kwa maana ya huduma za afya, barabara, maji, lakini pia mji wa Tanzanite City.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa asilimia zote.
Asante sana.